Wacha hali mbaya hapo kitandani. Kesho nataka kuja kuona samani yangu iko wapi.
Kukitelekeza. Muuza genge, muuza, muuza genge, muuza genge, muuza, muuza genge. Karoti, pilipili, hoho na bamia vyote hutoa bure.
Babe.
Wewe vipi?
Safi.
Vipi, mbona umechelewa?
Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa gengeni, ndio maana nimechelewa.
Okay, sawa.
Vipi ule mzigo wangu bebe umeleta?
Ya, nimekuletea ule mzigo lakini niliojaliwa.
Ni mzigo wote?
Hapana.
Sawa.
Sikia. Na hii yote nafanya ni kwa sababu yako wewe tu. Angekuwa mwanamke mwingine nisingesubutu. Sawa?
Sawa. Thank you babe.
Usijali.
Najivunia sana kuwa na wewe. Maana kesho natumaini nitaenda kununua vitu niweze kujaza gengeni.
Sawa, usijali.
Asante sana babe.
Ah, usijali.
Sawa babe.
Kitu kingine.
Ndio.
Kumbuka kama kuna show.
Siwezi kusahau wajibu wangu.
Sawa?
Okay baby, bye.
Ah.
Okay, bye.
Poa. Dada. Dada.
Sema shida yako.
Mambo.
Poa.
Ah. Dada, unajua umenona eh?
Ndio nimenona, sema shida yako.
Okay. Tunafanyaje sasa?
Sawa, sema shida yako.
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Mimi mke wa mtu.
Ah, mke wa mtu.
Ndio.
Ah, basi samahani.
Au ulikuwa na shida nyingine?
Ah, mimi sitembei na haki za watu.
Hivi hizi pesa ulizonipa ndo zile pesa nilizokuomba au ni pesa hizi za matumizi ya siku mbili tatu? Sijakuelewa.
Je, unataka kusema nini? Eh? Je, unataka kusema nini? Kwamba pesa ni kidogo? Kiasi ulichokitaka nimekuletea je.
Hivi Lei, unakumbuka makubaliano yetu tuliyokubaliana? Ulisema uko tayari kunihudumia kwa kila kitu na uko tayari kufanya lolote ili uweze kuwa na mimi. Haya, kwa pesa gani ulionipa? Hii pesa haitoshi kwa chochote. Hii pesa ni kwa ajili tu ya matumizi madogo madogo. 80,000 kuna pesa?
Unasema nini wewe?
Siku mbili siku tatu. Hivi unajua hata mume wangu sijai kumpa hiyo hela? Eh? Hata mamangu sijai kumpa hiyo hela. Ila nakupa wewe. Mume wangu anashinda gengeni. Anapata 10,000 5,000. Akija na meki na kuletea wewe. Hata hujifikirii. Haujiulizi. Eh? Napoteza vingapi kwa ajili yako? Najitoa mara ngapi kwa ajili yako?
Okay. Sawa. Ila usisahau kama mapenzi kwangu ni pesa tu. Kama huna pesa, maana yake kwangu mapenzi hamna.
Unategemea kulelewa? Eh? Utalelewa na wanawake wangapi? Nimejitoa kwako. Nafanya kila kitu. Eh? Pesa nimeleta. 80,000 ni ndogo. Una matani wewe. Usinitanie Jay. Are you serious?
Yeah, niko serious. Okay, sawa. Unataka nifanye kitu gani?
Nisikize nikwambie. Nimejitoa sasa, enough. Inatosha. Nimeshachoka. Nimejitoa sana kwako. Eti 80,000 hela ndogo. Yaani hata mamangu mzazi hata 30,000 simpi. Hapo 80,000 ananiambia hela ndogo. Hivi unachokiongea unakifikiria kutoka kichwani kweli? Kabla hujafanya kitu jaribu kufikiria je, alafu ndo uniambie Lema hela ndogo. Nisikilize sasa. Nimechoka. Bora iwe basi kuliko kuendelea na mtu anayeniambia hela kidogo. Haujui naipata wapi. Hujui. Yeye nashindwa kujua nikwambie nini. Ila basi inatosha. Inatosha je. Sasa endelea kutafuta hao wanawake watakao kutunza na kukuheshimisha na kukupa pesa zaidi yangu. Kama sawa wanawake watakao kukupa magonjwa, malazi na kuja kuacha hali mbaya hapo kitandani. Kesho ndio kuja kuona thamani yangu iko wapi.
Yaani mtu anakuja ananipa shilingi 80,000, 100,000, 200,000. Eh? Ikiwa najua kabisa makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Au alivyoona hata ile siku nimechukua ile 5,000 yake, akaona oh, kumbe huyu mwanaume ana uwezo wa kupokea pesa kiasi chochote. Mimi sio rahisi hivyo. Hao mimi na makosa. Pesa ya kwake. Alafu na mbuguzi buguzi. Kama nifanyeje? Lakini alikuwa ananihudumia yule, alikuwa analipia kodi ya nyumba. Au alipoondoka ndo ameondoka moja kwa moja. Ah bwana. Sio kiasi bwana. Tajua mwenyewe na maisha yake. Mwenyewe na maisha yake. Mimi hapo nitatafuta kina Ashura huko maisha yataendelea.
Kule genge nimehamisha. Nimepeleka sehemu nyingine kwa tabia zako za kiumalaya malaya. Sitaki tena kuzisikia. Haujui wapi hela ninapotoa mpaka nikafungua lile genge. Humu ndani tunafirisika.
Cha kwanza tumetandika godoro chini, maisha yetu magumu. Sipendi haya maisha ninayoishi mimi nayo, siyapendi na sitaki hata kuyaona. Kwa ninapo kupeleka kule, naomba mume wangu ukatulie. Ukafanyeje? Ukatulie. Sitaki tena kuona hii hali.
Mke wangu, mimi nimekuelewa vizuri sana. Alafu nini utaongea mimi nipinge? Mimi ni mtu mzima. Alafu nini ambacho tukiongea mimi nisikifikirie wala kukitafakari? Kwa sababu wewe umeshaongea, unajua kitu ulichokiongea cha kusema umalaya, mimi sidhani kama ni kweli, kwa sababu unaamini labda watu wananisingizia.
Sio anakusingiza, bali naona mwenyewe vitendo umebadilika.
Maisha ni
Baba, hujui ile genge hela nimetoa wapi?
mapenzi ndo yamenishika.
Sawa, hii ni amri nimetoa.
Genge langu ndo pekee wa
Ukirudia tena mchana kweupe mimi nakuacha.
Usiongee mengi, mimi nimeshakuelewa sana. Alafu unajua ninavyokupenda, huwezi kuongea maneno kama hayo. Yaani twende unionyeshe tu genge liko wapi mke wangu.
Muuza
Tuongee.
Muuza genge, muuza, muuza genge. Karoti, pilipili, hoho na bamia vyote hutoa bure.
Unajua Salma, tangu ile siku ya kwanza ulivyonikubalia, nimekaa nyumbani na mawazo sana kutokana na mtoto mzuri wewe, jinsi ulivyojaza hicho kishepu chako, mtoto na hizo lips zako, nilikuwa nakuwazia sana. Sijui umeelewa hapo? Salma, niseme tu kwamba inabidi upendeze, ung'ae kama jinsi nilivyokuwa mimi ya Samboi. Sijui umeelewa hapo? Yaani ukipendeza hata kama tukiwa tunatembea hivi, kila mtu anatuona, yani anaona wivu. Sijui umeelewa hapo? Wewe ni mtoto mzuri sana.
Sawa, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nakuwazia. Yaani tangia ile siku tulivyokutana, nikasema siwezi kukuacha mkaka handsome kama wewe.
Au sio? Yani unajua jinsi ulivyo, wewe ni Kajala. Yaani kishundu kimejazia. Yaani nikasema mtoto huyu siwezi kumwacha hivi hivi. Sema nini? Nimekuletea kitu kimoja hapa. Yaani si unajua mazingira bwana. Mazingira. Hii hapa kwa ajili ya bando. Alafu hii mimi naenda kununulia tambo. Saizi mambo ya WhatsApp. Si unajua? Sio tena viswaswadu. Hivi naachana navyo.
Okay, sawa mpenzi wangu.
Si unajua eh?
Naenda nitakuja.
Unaondoka eh? Abujuju. Baridi.
Sawa.